Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Kundi la kwanza la wakimbizi wa Burundi kwenye kambi ya Mahama mashariki mwa Rwanda inatarajiwa kuingia nchini mwao hii leo.
Na furaha tele, sijui naweza nikasemaje. Unajua kuna muda mrefu bila kujua hali, bila kuwa nchini mwetu, karibu miaka 5 inamalizika tena, sijawa na uhakika kwamba nitapata fursa ya kuona tena nchi yetu.
Gavana mmoja na wanaye nchini Kenya wakamatwa na kufikishwa kotini kwa madai ya kupora fedha za umma.
Chama cha kikapu nchini Marekani NBA kimefuta kushiriki michezo mitatu mikubwa kama njia ya kuweza kudhihirisha ghadhabu yake juu ya mauaji ya Marekani mwenye asili ya Afrika Jacob Blake nchini humo.
Watu wengi wanafikiri mimi ni mbaba au mtu mzima kabisa, lakini kumbe ni kijana mdogo sana ambaye Mwenyezi Mungu amenijalia uwezo wa kutafakari na kutatua changamoto za wanawake. Wanaponiona sasa huwa wanashindwa kuamini kwamba wewe ndo muuguzi, wewe ndo mkunga.
Licha ya umri wake mdogo wa miaka 27, kijana Isa Mbaga kutoka Morogoro, Tanzania, abobea kwenye kazi ya ukunga kama mwanaume.
Viwanjani leo, kuendelea kufungwa kwa shughuli za kimichezo nchini Uganda na baadhi ya shughuli nyingine nchini humo kumeivuruga kalenda ya kimichezo iliyokuwa imepangwa kufanyika mwaka huu, yakiwemo mashindano ya kimataifa. Kwa haya na mengineyo, ungana nami Shadrack Mansasu muda wa Viwanjani utakapokuwa tayari.
Kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Kimbunga Laura kimefika katika jimbo la Louisiana lililopo pwani ya kusini mwa Marekani mapema hii leo na kusababisha upepo mkali ulio na kasi ya kiasi cha kilomita 240 kwa saa, huku ikisababisha mafuriko makubwa katika jimbo hilo. Kwa mujibu wa kituo cha taifa cha uchunguzi wa vimbunga nchini Marekani, kimbunga hicho kiliingia katika jimbo hilo la Louisiana kiasi ya kilomita 220 mashariki mwa Texas. Tayari kuna ripoti kwamba kimbunga hicho kimeharibu majengo na zaidi ya watu robo milioni wamekosa umeme. Hata hivyo, mamlaka katika jimbo hilo imesema kuwa kwa sasa hawawezi kutoa tathmini kamili ya uharibifu mpaka siku ya Ijumaa au Jumamosi. Kimbunga hicho ndicho kikubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa nchini Marekani kwa zaidi ya miaka 150, na watabiri wa hali ya hewa wamekuwa wakitoa tahadhari kwamba kimbunga hicho huenda kikasababisha hasara kubwa. Mwanasheria mkuu wa jimbo la Wisconsin amemtaja afisa wa polisi aliyempiga risasi Marekani mwenye asili ya Kiafrika siku ya Jumapili katika tukio ambalo limesababisha maandamano ya siku kadhaa. Josh Cole aliwaambia wanahabari kwamba Rusten Sheskey alimpiga risasi 7 Jacob Blake mgongoni alipokuwa akifungua mlango wa gari lake. Wakati huo huo, muda maalum wa kutotoka nje usiku umewekwa mjini Minneapolis baada ya watu kuvamia maduka na kuanza kupora mali katika mji huo. Akizungumza na waandishi wa habari, meya wa mji huo Jacob Frey amesisitiza kwamba mtu anayesemekana kuuawa na polisi katika maandamano alijifyatulia risasi yeye mwenyewe.
This is not a matter of an officer-involved shooting. Earlier today, around 10 p.m., Ramp A, there was, in fact, a homicide.
Hichi sio kisa cha polisi kuhusika katika ufiatuliaji risasi. Mapema hii leo kama saa 8:10 hivi katika eneo la kuegesha magari kulitokea mauaji.
Officers did extensive work in locating the area that shooter was, in fact, located,
Polisi walifanya kazi kubwa sana kutafuta eneo hilo ambapo walikuwa wamesikia risasi ikifyatuliwa. Hatimaye mtu huyo aliyefyatua risasi aligunduliwa mahali alipokuwepo, na alipoona polisi wanakaribia, alichomoa bastola yake na kujipiga risasi na kufariki.
and as officers were, in fact, approaching, the individual took out the gun and committed a suicide.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema ameandaa kikosi maalum cha askari wa akiba tayari kuwapeleka nchini Belarus ili kuilinda serikali ya Bwana Alexander Lukashenko isipinduliwe. Kiongozi huyo wa Urusi amesema amechukua hatua hiyo ya kuunda kikosi maalum baada ya kuomba na Rais Lukashenko. Rais Putin amekiri kwamba taifa la Belarus kwa wakati huu linakumbwa na matatizo mengi yakiwemo mawimbi ya maandamano na vile vile tishio la watu aliyosema wana itikadi kali kutaka kunyakua uongozi wa nchi hiyo. Taifa hilo limekumbwa na maandamano makubwa baada ya kiongozi wa upinzani Bi Svetlana Tikhanovskaya kudai kuwa uchaguzi wa urais wa taifa hilo ulikumbwa na udanganyifu uliompa Rais Alexander Lukashenko ushindi mkubwa.
Taarifa za hivi punde zinasema kuwa Ibrahim Boubacar Keita aliyepinduliwa na wanajeshi kama rais wa Mali ameachiliwa. Hata hivyo, haijabainika kama kiongozi huyo aliyepinduliwa yuko huru kabisa au anazuiliwa nyumbani kwake. Wakati huo huo, viongozi wa jeshi waliofanya mapinduzi hayo wanasema sasa wanataka kusalia madarakani kwa miaka 3 kabla ya kupisha serikali ya kiraia. Lakini tayari wazo hilo la kukaa madarakani kwa miaka 3 limepingwa vikali na viongozi wa magharibi mwa Afrika. Mengi zaidi ni katika taarifa ya mwandishi wa BBC Chich Izindu.
Wanajeshi walionyakua madaraka nchini Mali kutoka kwa Ibrahim Boubacar Keita wiki iliyopita wamesema kwamba hawana haja ya kusalia madarakani. Katika hotuba yao ya wiki iliyopita walisema ni haki ya raia wa Mali kupewa fursa ya kuchagua kiongozi wao haraka iwezekanavyo ili kurejesha utawala wa kiraia. Lakini sasa yaonekana wanajeshi hao wamebadili kauli. Sasa wanasema watasalia madarakani kwa miaka 3 ili kurejesha hali ya utulivu na kuboresha taifa la Mali. Hata hivyo, viongozi wa mataifa ya magharibi mwa Afrika wanasema hilo haliwezekani kamwe, na badala yake wanataka kubuniwa serikali ya mpito itakayoongozwa na raia au hata mwanajeshi aliyestaafu na wala sio mwanajeshi aliye kazini. Marais hao mataifa ya magharibi mwa Afrika vilevile wamependekeza kuwa kiongozi huyo wa mpito ahudumu kwa miezi 6 au 9, lakini sio zaidi ya mwaka mmoja.
Na huko kaskazini mwa mashariki mwa Syria ambapo ilikuwa ndio ngome kuu ya wanamgambo wa Islamic State kumegunduliwa kaburi lingine la pamoja. Shirika la kuchunguza ukiukwaji wa haki za binadamu nchini Syria linasema maiti zipatazo 20 zilikuwa zimezikwa katika kaburi hilo la pamoja wilayani Al-Furusia katika jimbo la Rakaa. Shirika hilo lililo na makao yake makuu nchini Uingereza linasema huenda maiti hizo ni za watu waliouawa hadharani na kundi hilo la Islamic State wakati wakitawala eneo hilo. Hii ni BBC.
Nam, taarifa ya habari za dunia imesomwa kwako na Fatma Abdalla. Unaendelea kusikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kumbuka kuwa unaweza pia kutusikiliza kupitia FM radio wa shirika. Kwenye intaneti pia ni bbcswahili.com na kwenye Facebook andika neno BBC Swahili. Jioni hii uko nami Ann Ngugi nikiwa Nairobi, Kenya, na mwenzangu ni Skola Kisanga akiwa pale Dar es Salaam, Tanzania. Skola, za kushinda nazo?
Iko salama kabisa Ann Ngugi, sijui wewe hapo Nairobi.
Tuko salama na nimefurahi pia kushirikiana nawe kwenye matangazo ya jioni hii.
Tafadhali basi tuanze kuwahabarisha wasikilizaji wetu, tunatumai muwazima buheri kabisa, na moja kwa moja tuanze kuwapatia taarifa ambazo tumewaandalia, tukianzia kwa mara nyingine tena huko nchini Tanzania ambapo taifa hilo limepiga marufuku ndege za mashirika mengine matatu kutoka taifa jirani la Kenya. Hii inafuatia marufuku ya hapo awali ambapo shirika la kitaifa la Kenya Airways ilipigwa marufuku baada ya serikali ya Kenya kutoa orodha ya mashirika ya ndege yalikuwa yamekubaliwa kutua nchini humo kutoka nchi nyingine, wakati huo nchi ya Tanzania ikiwa haimo. Lakini hata hivyo kumekuwa na mazungumzo baina ya nchi hizi mbili katika hatua ya kuweza kutatua hali hii, huku ikionekana huenda mwafaka haujapatikana. Na hivi sasa basi moja kwa moja naungana na mwandishi wetu wa BBC Abubakar Famau ambaye yeye amekita kambi kule katika mji mkuu wa Tanzania Dodoma, lakini amekuwa akifuatilia sakata hili. Labda Famau, nadhani unanipata vizuri kabisa, na kikubwa hebu tujue nini hasa kimejiri kuhusiana na usafiri wa ndege kati ya nchi hizi za ukanda huu wa Afrika Mashariki, Kenya pamoja na Tanzania. Abubakar Famau.
Naam, kikubwa ni kwamba tunaona katika vyombo vya habari kule nchini Kenya, hasa gazeti moja la The Daily Nation likiripoti kwamba ndege za Kenya takriban kampuni tatu hivi, kuna Fly 540 Air Kenya na nyinginezo ambazo zimezuiwa kuingia nchini Tanzania. Na hii inafuatia kama ulivyosema hapo awali kwamba Kenya iliwahi kutoa orodha ya nchi ambazo au ndege ambazo zinatoka katika nchi zinazoweza kuingia, raia wake wanaweza kuingia nchini Kenya bila kukaa siku 14 zile za karantini, na Tanzania haikuwepo. Na baadaye tunaona kwamba Tanzania ndipo ilipopiga marufuku ndege za Kenya vile vile kuingia nchini Tanzania.
Hii imekuwa ni moja kati ya taarifa ambazo zimezungumzika pia sana hii leo katika mitandao mbalimbali huko nchini Tanzania. Lakini labda sasa serikali ya Tanzania imesema lolote kuhusiana na hatua hii ambayo imeweza kuichukua na imesema chanzo ni nini hasa?
Na kwa kweli Skola, kumekuwa na jitihada nyingi sana zimefanyika leo. Mwenzangu Humphrey Mgonja akiwa kule jijini Dar es Salaam alijitahidi sana kufanya mawasiliano na mamlaka ya anga, lakini hakubahatika kupata ufafanuzi wowote kuhusiana na suala hilo. Lakini wenzetu kule Nairobi vile vile wamefanya mawasiliano na kujaribu kupata ufafanuzi, lakini kwa kiasi fulani pia imekuwa ni tabu kufanikiwa.
Pengine kwa sasa labda niweze kukuacha hapo Dodoma, unaweza hata ukabisha hodi katika ofisi za hapo ili kuweza kufahamu zaidi, na hata kwa msemaji wa serikali Abubakar Famau ili tuweze kufahamu kinaga ubaga cha haya yanayoendelea ni nini hasa.
Na basi bila shaka na ni taarifa ambayo pia unaweza kuisoma kwenye mtandao wa bbcswahili.com. Ukitembelea pale utapata taarifa moja ambayo ni ya moja kwa moja ambayo inasema ndege za kampuni tatu za Kenya zazuiwa kuingia Tanzania. Unaweza soma pamoja na taarifa nyinginezo. Tukisonga mbele ni kwamba kundi la kwanza la wakimbizi wa Burundi kwenye kambi ya Mahama mashariki mwa Rwanda lilitarajiwa nyumbani kwa leo. Ni mpango unaosimamiwa na shirika la wakimbizi duniani UNHCR na serikali ya Rwanda. Rwanda ilishutumiwa kwa kuzuia wakimbizi wa Burundi kurudi nyumbani, shutuma ambazo Rwanda ilikanusha na kufanya mkutano na viongozi wa Burundi pamoja na shirika hilo kwa lengo la kuandaa orodha ya wakimbizi wanaotaka kurudi nchini mwao kwa hiari. Wakimbizi wa Burundi walioko nchini Rwanda wanakadiriwa kuwa zaidi ya 72,000 waliokimbia machafuko ya kisiasa yaliyofuatia uchaguzi wenye utata wa rais wa zamani wa nchi hiyo ambaye ni marehemu Pierre Nkurunziza. Hebu sasa tupate taarifa hiyo na Ivie Buchana.
Msemaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi hapa Rwanda, Elise Villechalane, ameiambia BBC kwamba wakimbizi 558 wametoka katika kambi ya Mahama nchini Rwanda asubuhi leo kuelekea nchini mwao Burundi.
Il y a une hotline qui a été mise en
Waliojiandikisha kurudi nyumbani ni wakimbizi 1800 hadi hivi sasa, lakini hatuwezi kuwachukua wote kwa sasa kutokana na kwamba kambi ya muda iliyotayarishwa na viongozi wa Burundi ina uwezo wa kupokea watu wasiozidi 500. Kama ilivyoafikiwa na pande tatu, Burundi, Rwanda na UNHCR, kabla ya kurudi nchini mwao, imebidi wapimwe kuhakikisha kwamba hawana virusi vya korona na kwamba wana afya nzuri kuhimili safari.
pour que le convoi puisse partir.
Emmanuel Bizimana ni miongoni mwa wakimbizi walioko katika kundi hilo la kwanza lililokwenda nchini Burundi.
Na furaha tele, sijui naweza nikasemaje. Unajua kuna muda mrefu bila kujua hali, bila kuwa nchini mwetu, karibu miaka 5 inamalizika tena, sijawa na uhakika kwamba tutapata fursa ya kuona tena nchi yetu.
Una taarifa zozote kuhusu hali ilivyo katika eneo hilo ambalo ulikuwa unaishi wakati ulipokuwa Burundi, kwamba hali ni salama?
Kwa uhakika mimi nimeuliza wazazi wangu wako kule, kuna baadhi ya ndugu zangu wako kule. Nimeuliza habari kuhusu usalama ulivyo sasa hivi, ameniambia kwamba usalama leo ni tofauti na wakati tulipotoka kule. Bali na hivyo, unajua ukimbizi si kitu, ninapaswa kwenda kule ili nitumikie nchi yangu, tumie nguvu zangu, watoto wangu wapate kusoma kwenye nchi yao.
Wakimbizi wengine wengi wamebaki kambini na hawajaamua kurudi nchini mwao, wakitoa hoja ya usalama mdogo.
Kila kitu kwanza, amani ya mtu ni ndani ya roho yake. Kwa kusema mtu atoke katika nchi ya mazalio, ni juu amani nchi ilikuwa haina amani mpaka sasa, na gisi tumetoka leo, watu nchini wangaliki wanapoteza maisha kiolela. Sasa kwa leo hatujasema kama nchi yetu ina amani kwa gisi mtu anaweza kafikiria kusema arudi katika ile nchi.
Hatua ya kuwarudisha nyumbani imefuatia baadhi ya wakimbizi kuonyesha nia ya kutaka kurudi makwao na kumwandikia rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye, ambaye naye alijibu kwa kuwakaribisha na wakati huo huo kuishtumu Rwanda kuwashika mateka, shutuma ambazo Rwanda ilikanusha na kusema kwamba itasaidia mkimbizi yeyote anayetaka kurejea nchini mwake. Rwanda inahifadhi wakimbizi zaidi ya 72,000 kutoka Burundi. Miongoni mwao zaidi ya 60,000 wako katika kambi ya Mahama mashariki mwa Rwanda. Mimi ni Yves Buchana, Dira ya Dunia, BBC Kigali.
Imetimia saa 1 kasoro dakika 15 ukanda wa Afrika Mashariki, sawia na saa 12 kasoro dakika 15 eneo la ukoo Afrika ya Kati na Maziwa Makuu. Na miongoni mwa habari kubwa katika Dira ya Dunia jioni hii.
Na furaha tele, sijui naweza nikasemaje. Unajua kuna muda mrefu bila kujua hali, bila kuwa nchini mwetu, karibu miaka 5 inamalizika tena, sijawa na uhakika kwamba nitapata fursa ya kuona tena nchi yetu.
Furaha hiyo kwa kundi la kwanza la wakimbizi wa Burundi kwenye kambi ya Mahama mashariki mwa Rwanda baada ya kuweza kurejeshwa nchini mwao hii leo. Na gavana mmoja na wanaye wanne nchini Kenya amefikishwa mahakamani akikabiliwa na mashtaka ya matumizi mabaya ya fedha za umma katika kaunti ya Migori. Hii ni BBC.
Na basi ikiwa unaungana nasi hivi sasa, unaendelea kusikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jioni hii uko nami Ann Ngugi na mwenzangu ni Skola Kisanga. Labda nikiangalia moja hapa kwa wasikilizaji wetu wanasemaje, namuona Nesta Elizat Nesta anasema, Mashaka Subi anasema tatizo ni kukosa umoja Afrika, tuungane mkono tufanye bara letu bora zaidi. Ni maoni ya mmoja wa wasikilizaji wetu. Endelea kutoa maoni yako hapo kupitia Facebook Live ambao tuko mubashara kwa hivi sasa. Tukisonga mbele ni kwamba gavana wa kaunti ya Migori Okoth Obado nchini Kenya pamoja na wanaye wamewasilishwa kotini kwa madai ya kuipora kaunti hiyo fedha za umma ambazo ni shilingi milioni 70 fedha za Kenya au dola 675,000. Aidha, gavana huyo ameshtakiwa na kupokea fedha hizo kwa kutumia akaunti za benki za wanaye waliozipokea kama malipo ya makampuni mbalimbali yaliyokuwa yamepewa kandarasi na kaunti ya Migori nchini Kenya. Hivi sasa naungana na mwanahabari wa BBC Swahili Robert Kiptoo anaifanya akiwa nyumbani kwa hivi sasa. Kiptoo, sijui kama unanipata vizuri, umekuwa ukifuatilia kuhusiana na sakata hii na inayomkumba gavana wa kaunti ya Migori. Hebu tupe taarifa zaidi za gavana huyu na wanaye kufikishwa mahakamani, kwani ni mara ya kwanza tunaona gavana akifikishwa kotini na jamii yake hata watoto.
Asante sana Ann Ngugi kwa kuwa hiyo jana gavana huyu Okoth Obado aliweza kujiwasilisha mbele ya mkuu wa upelelezi katika kaunti ya Kisii hiyo jana, pamoja na wanawe, na pamoja wote waliweza kusafirishwa moja kwa moja hadi katika jiji la Nairobi, ambapo hii leo wote gavana pamoja na wanao wanne waliweza kufikishwa mbele ya hakimu mkazi wa jiji la Nairobi Lawrence Mugambi na kufunguliwa mashtaka ya kuvuja na kupokea fedha za serikali kinyume cha sheria. Inakisiwa kwamba wao wote katika familia hiyo waliweza kupokea shilingi milioni 73.4 kutoka kwa kaunti ya Migori kinyume cha sheria. Upande wa mashtaka walisema kwamba familia hiyo iliweza kupokea fedha hizo kwa kuwa gavana aliweza kufungua ama kampuni gushi ili kuweza kupea zabuni fedha, kampuni hizo zabuni fedha za serikali ili ziweze kufaidi wanawe.
Na basi tayari wameshafikishwa kotini. Hatma ya gavana ni nini pamoja na wanaye? Je, bado wanaendelea kukaa kule walipokuwa wamekamatwa ama imekuwaje?
Kwa hakika upande wa mashtaka umeweza kuomba kwamba wao wataendelea kusalia rumande hadi pale kesi yao itakaposikilizwa, kwa kuwa upande wa utetezi umesema kwamba kesi hiyo ni nzito na wawezi kuachiliwa kwa dhamana kwa haraka hivyo, kwa sababu wamesema kwamba kuna kesi kadhaa ambazo kama hizo zimeweza kusikilizwa na wale walioachiliwa waliweza kupotea. Kwa hivyo walisema kwamba wataendelea kusalia mahakamani ama rumande hadi pale kesi yao itakaposikilizwa Jumatatu ijayo.
Na pengine la mwisho, Kiptoo, si gavana wa kwanza kufikishwa kotini kwa madai haya ya kuvuja fedha za umma. Sheria inasema nini kuhusu viongozi kama hao wanaofikishwa mahakamani, wanaendelea kuhudumu au inakuwa ni vipi nchini Kenya?
Kwa hakika sheria nchini Kenya ni vigumu sana kusema kwamba sheria inasema nini, kwa sababu utakuta kwamba huyu sio gavana wa kwanza kufikishwa mahakamani kwa masuala ya ufisadi. Kuna baadhi ya magavana ambao wameweza kufikishwa mahakamani na wao bado wangali ofisini. Kuna baadhi yao wengine ambao wameweza kufikishwa mahakamani na vile vile wameweza kutimuliwa ofisini. Kwa hivyo sheria nchini Kenya inategemea Wewe unakaa upande gani? Lakini hata hivyo watu wamekuwa wakipiga kelele kusema kwamba jamani, kuna ufisadi nchini Kenya, serikali piga. Lakini kwa sasa tofauti iliyoko, watu wanasema kwamba serikali ya jimbo, serikali ya kitaifa, ufisadi imekuwa imesambazwa kutoka serikali ya kitaifa ambapo tulikuwa na serikali moja hapo miaka 10 iliyopita, lakini sasa tuko na serikali mbili, ya jimbo na ya kitaifa. Sasa kwa hivyo inakuwa vigumu sana kusema kwamba ipi ama lipi lichukuliwe.
Naam, basi shukran sana Robert Kiptoo. Bila shaka ni taarifa ambayo imevunja vichwa vya habari nchini Kenya kutokana na kwamba gavana mwenyewe amefikishwa mahakamani na wanai. Kwa hivyo tutaendelea kuifuatilia na tutakupa taarifa zaidi tunapoendelea na vipindi vyetu vya BBC Swahili.
Na tukitoka huko nchini Kenya tuelekee nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kule Marekani ambapo Ota Benga alitekwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwaka 1904 na kisha kupelekwa huko nchini Marekani kama sehemu ya maonyesho. Mwanahabari Pamela Newkirk ambaye aliandika kuhusiana na kisa hiki, ilimchukua miongo kadhaa ili kuweza kubainisha hasa nini kiliweza kumpata Bwana Ota Benga. Phyllis Mwatee anaeleza.
Zaidi ya karne moja baada ya habari kusambaa zikimwonyesha kijana wa Kiafrika katika nyumba ya nyani ambayo ni hifadhi ya Bronx huko New York, hatimaye hifadhi hiyo imeomba msamaha. Msamaha huu ni kwa kumwonyesha Bwana Ota Benga, raia kutoka Kongo, na imekuja baada ya maandamano ya kote ulimwenguni yaliyosababishwa na mauaji ya George Floyd, Mwamerika mweusi aliyefariki baada ya kupigwa risasi na polisi. Mkurugenzi mkuu wa shirika linalosimamia hifadhi ya wanyamapori Christian Samper amesema kuwa ni muhimu wakati huu kufikiria historia kamili ya shirika hilo lililomchukua Bwana Ota na suala zima la ubaguzi wa rangi. Ameapa kuwa shirika lake ambalo pia linasimamia hifadhi hiyo ya Bronx litaelezea kwa uwazi na kwa kina tukio hilo ambalo lilishangaza wengi na liligonga vichwa vya habari Marekani na Ulaya kuanzia tarehe 6 Septemba mwaka 1906 hadi pale alipoachiliwa Bwana Ota kutoka kwa hifadhi hiyo ya wanyama tarehe 28 Septemba mwaka huo. Kitabu kilichoandikwa na kuchapishwa na mjukuu wa aliyemteka Bwana Ota, Samuel Verner, mwaka 1992 kilieleza kuwa kulikuwa na urafiki kati ya mteka na mtekwa na kwamba Ota hata alifurahia kujionyesha kwa wageni waliotembelea hifadhi hiyo. Hifadhi hii imeshutumiwa kuwa badala ya kujifunza kutokana na tukio hilo, waliamua kufunika ukweli, hivyo kupotosha watu kwa kile kilichotokea kamili. Na amini usiamini, licha ya kukashifiwa vikali hadi miaka ya 90, vyeti kutoka kwa hifadhi hiyo bado vilikuwa vinaonyesha kuwa Ota Benga alikuwa mfanyikazi wa hifadhi hiyo na wala hakuwekwa hapo kutumbuiza wageni.
Na basi ndivyo hivyo tunasikia kuhusiana na hayo, lakini tukisonga mbele ni kwamba maduka makuu kwa madogo yakiwemo maeneo ya kibiashara katika mji mkuu wa Rwanda Kigali yamepewa amri ya kuendesha shughuli zao kwa kiwango cha 50%. Vilevile watatakiwa kufanya kazi kwa awamu. Hii ni katika hatua mpya ya kukomesha kuenea kwa ugonjwa wa korona. Vilevile huduma za usafiri wa umma kati ya mji mkuu na wilaya mbalimbali pia vimepigwa marufuku, kwani ile amri ya mwanzo ambayo ilikuwa ni kafyu kati ya saa 1 jioni hadi saa 11 asubuhi imerejeshwa. Kwa sasa maambukizi huko Rwanda yamefikia rekodi mpya ambapo yamefikia maambukizi ya watu 1,000 yaliyoripotiwa katika kipindi cha wiki moja tu ambayo imepita. Na ndivyo hali ilivyo pale Rwanda, na ni taarifa pia ambayo unaweza kuisoma kwenye mtandao wa BBC Swahili. Skola.